Joshua Julius Luchemba. Tumekuwa tukiendelea na ibada zetu za live kila siku, na unaweza ukashare na watu wako wa karibu, ukawaambia mtumishi wa Mungu sasa yuko hewani kwa ajili ya kukuletea maneno ya Mungu ya uzima. Na ninataka nimuombe Mungu alafu baadaye tuweze kuanza kujifunza maneno ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako, asante kwa namna unatuwazia mema. Pokea sifa na utukufu tena wakati huu ambapo tunaenda kuomba na kujifunza pamoja na ndugu zangu ambao watanifuatilia na wananifuatilia kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, ninaomba uwepo hapa, utufundishe, utusaidie kuelewa yale ambayo umeyakusudia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Na leo tutajifunza kwa habari ya somo linaloitwa nguvu ya utakatifu, na Mungu atatusaidia kutufundisha mambo mengi. Tutaanza kuona utakatifu ni nini. Utakatifu ni kuishi kulingana na viwango vya neno la Mungu. Utakatifu ni kuishi kulingana na viwango vya neno la Mungu. Maana yake unapoisoma Biblia na utapolisoma neno la Mungu, kuna standards ambazo neno la Mungu limeziweka ili kila ambaye anamwamini Mungu azifuate na aweze kupata matokeo. Na kuishi kulingana na standards za neno la Mungu, hiyo ndio tunaita ni utakatifu. Hapa ni kuyaweka maisha yako kwenye neno la Mungu ili neno la Mungu liyapime na liyabalance. Kwa utakatifu ni kuyaweka maisha yako kwenye neno la Mungu ili neno la Mungu liyapime na kuyabalance. Hapo unaangalia kama niko sawasawa. Hauangalii usawasawa wa maisha yako kutokea kwenye nani kakubali na nani kakataa, lakini unaangalia usawasawa wako kutokea kwenye Mungu amesema nini kwa habari ya maisha yangu. Na vitu vibaya, vita mbaya ni pale ambapo utajaribu kutaka kuonyesha dhambi sio dhambi kwa sababu fulani kasema. Kwa utakatifu unaweza ukakupelekea, unaweza ukaondoka pale ambapo utataka kumsikiliza nani amesema sio dhambi, nani amesema ni dhambi. Dhambi inakuwa dhambi pale ambapo neno la Mungu limekataa. Na in fact unapookoka na kuja na kumpokea Yesu, lazima ujijenge kwenye maeneo manne muhimu. Eneo la kwanza, lazima uwe na lengo la dhati la kuingia mbinguni. Na mbinguni hawaingii watu ambao sio watakatifu. Kwa hiyo utaona hili somo lilivyo la msingi. Hili somo ndio topic muhimu inayokuandaa kwenda kuungana na Mungu kule mbinguni. Lazima uwe mtakatifu. Kuingia mbinguni ndio lengo la kwanza la wokovu wetu. Mungu hajatuokoa ili tubarikiwe, tuwe na magari, ili tuwe maarufu, ili tuwe nani. Mathayo 6:33 inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba baraka kwenye ufalme wa Mungu ni vitu vya ziada, lakini cha kwanza ni kumuona Mungu. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuwa na lengo la kuliwekea malengo mahususi ni umjue Mungu. Umjue Mungu kwa kina chake, kwa kiwango ambacho hauwezi ukapelekwa huku na huku na elimu za kidunia. Dunia ya leo ina elimu nyingi. Kila mtu anakuja na fundisho lake, kila mtu anakuja na doktrini yake, kila mtu anakuja na ufahamu wake. Sasa kuna viwango vya ufahamu wako binafsi na Mungu, vya kumfahamu Mungu, ambavyo vitakusaidia kuishi maisha ya utakatifu ambayo hayana mawaa, ambayo hayana uchafu, na hivyo vinatokana na kuwa mtakatifu. Ukishaokoka na ukawa mtakatifu, lazima uwe na lengo la kumjua Mungu. Lengo la tatu baada ya kuokoka, lazima uwe na lengo la kumaliza vizuri safari yako. Kuna watu wameokoka wakaanza vizuri na Mungu, wakatembea vizuri na Mungu, lakini wamebaki kuwa na historia kwenye maisha yao. Wamebaki kuwa na historia kwenye maisha yao ya wokovu.
Mwaka 1990 nilikuwa nafunga siku 4, lakini leo maisha yao hayana hiyo ratiba za mifungo, hayana ratiba za mikesha, hayana ratiba za ushuhudiaji, hayana ratiba za neno. Maana yake huyu mtu alianzia rohoni lakini amemaliza mwilini. Lazima unapoendelea na Mungu kwenye maisha yako ya utakatifu, lazima ujitengenezee nidhamu ya kumaliza vizuri. Ukumbuke Mungu anashughulika na mwisho kuliko mwanzo. Ndio maana Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Unaweza ukaanza vizuri na Mungu, lakini kama utamaliza vizuri na Mungu, safari yako bado ina changamoto kubwa sana. Na jambo la nne, lazima uwe na lengo la kumuona Mungu. Lazima uwe na lengo la kumuona Mungu. Mkristo yoyote ambaye ataamua kuishi maisha matakatifu lazima atengeneze nidhamu na lengo la kumuona Mungu, kwamba mimi niko hapa ninaishi maisha haya, lengo langu sio kwa ajili ya kujinufaisha tu, lengo langu ni kwamba mwisho wa safari hii nimuone Mungu. Utakatifu ni nini? Maana ya pili, utakatifu ni kujitakasa mbele za Mungu au ni kujitenga kwa ajili ya Mungu. Utakatifu ni kujitakasa mbele za Mungu na kujitenga ili uwe chombo kitakachotumika kwa ajili ya Mungu. Kitabu cha Mambo ya Walawi nitakuonyesha hapo, utaiona. Mambo ya Walawi sura ya 20 ule mstari wa 7 na wa 8. Mambo ya Walawi 20 7 8. Biblia inasema hivi: jitakaseni basi, jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Mungu anasisitiza tujitakase, na tukijitakasa tuwe watakatifu, kwa sababu yeye ndiye Bwana. Kwa utakatifu ni kujitakasa na kujitenga. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye Bwana atutakasaye. Ukimshika Mungu vizuri, yeye ana uwezo wa kukunasua kwenye hiyo dhambi ambayo imekuwa ikikudhinga kwa haraka, imekuwa ikikufuatilia kwa muda mrefu. Mungu ndiye anayekutakasa dhambi zako. Ndio maana ni vizuri sana unapokuwa umempokea Yesu, upende ratiba za ibada, upende ratiba za maombi, upende kuweko nyumbani mwa Bwana. Wewe hauhitaji kufuata sheria za dini yako, hapana. Unahitaji kumpenda Mungu tu, yeye ndiye ataanza kukutakasa. Ndio maana kwenye ile Yohana 17:3 nasema uwatakase kwa ile kweli yako, neno lako ndiyo kweli. Ukipenda kulisoma neno la Mungu, ukapenda kusikiliza neno la Mungu, ukapenda maombi, taratibu taratibu Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu ataendelea kukutakasa. Maana ya tatu ya utakatifu, utakatifu ni kuwa na msimamo kwa ajili ya Mungu na neno la Mungu. Utakatifu ni kuwa na msimamo juu ya neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Unakuwa na msimamo. Kwa kuwa umeokoka, lazima utengeneze msimamo juu ya neno la Mungu. Ifikie mahali hata kama dunia nzima itasema kinyume na neno la Mungu, ita compromise neno la Mungu. Utakatifu ni kusimama na kusema hiki kitu sio sawa, hata kama dunia nzima imesema ni sawa. Utakatifu ni kulifuata neno la Mungu. Kwa maana nyingine, utakatifu ni kutovuka mpaka wa neno. Neno la Mungu ndiyo mipaka yetu. Likikwambia usizini, usiuite uzinzi ni udhaifu. Likikwambia usilewe, usiuite ulevi ni kunywa kidogo. Likikwambia usiseme uongo, usiuite uongo ni hekima. Ukianza kuruhusu maisha ya kuvuka mpaka wa neno, unajiingiza kwenye laana. Mungu hatembei na watu ambao hawajaweka nidhamu ya maisha yao. Na hapo utaiona kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 9. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hukunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu? Unaona, Yusufu anaweka msimamo kwa habari ya Mungu. Anapata bonus ya kulala na mkuu wa bosi na mke wa bosi wake. Anapewa bonus. Na Yusufu kama angezini na mke wa Potifa, angekuwa mkubwa kwenye nyumba ya Potifa, lakini asingekuwa mkubwa kwenye nchi ya Misri. Kuna dhambi unazifanya leo zinaua ukuu ambao Mungu aliweka ndani yako.
Zinaua hatima ya baraka ambayo Mungu aliweka ndani yako. Wewe hatima yako ni kubwa, lakini dhambi imefyonza ule ukubwa. Ona Samsoni kilichomtokea. Mtu ambaye alikuwa anaua watu 3,000 kwa taya ya punda. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kubeba lango la mji mkononi mwake akapanda nalo mlimani. Lakini kwa sababu ya dhambi ya uasherati, Samsoni anakufa kifo ambacho hakutakiwa kufa. Samsoni anatobolewa macho yake. Dhambi itasababisha ukose uwezo wa kuona. Dhambi itapofusha uwezo wa kuona maono. Hata kama Mungu alikuwa amepandikiza maono makubwa kiasi gani, dhambi ina uwezo wa kupofusha hayo maono. Leo Mungu arejeshe roho ya utakatifu ndani yako. Ndani yako kujengeke roho ya hofu ambayo itakusababisha kutembea na Mungu kusipokuwa kwa kawaida. Utakatifu nini, Pastor? Maana ya nne ya utakatifu. Utakatifu ni kuchukia dhambi na mazingira ya dhambi. Utakatifu ni kuichukia dhambi na mazingira ya dhambi. Utakatifu ni kuichukia dhambi, kuichukia dhambi. Hauwezi ukawa mtakatifu kama haujajiwekea nidhamu ya kuichukia dhambi. Kusema mimi nimetenda jambo hili kabisa, nimefanya upumbavu huu kabisa, from today ninabadilika. Utakatifu lazima ujifunze kuichukia dhambi. Ichukie dhambi. Tumekuwa na Ukristo ambao dhambi haisemwi kwa uchungu. Tumekuwa na ulokole ambao watu hawakemewi kwa uchungu. Miaka fulani tuliwahi kulelewa na askofu wetu mmoja anaitwa Charles Paul. Yule mzee ni mkali sana kwa habari ya dhambi. Lakini kipindi kile tulikuwa tunaona anatuumiza, anatutesa. Lakini alikuwa hatutesi, alikuwa anatutengeneza tuweze kuishi maisha ambayo yamejaa utauwa. Dhambi usipoichukia itakuzoea. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Dhambi ni ya kupinga, dhambi ni ya kuchukia, dhambi ni ya kukataa, dhambi ni ya kukaa mbali nayo. Yesu atusaidie sana. Kizazi chetu leo kimeitafutia dhambi mazingira fulani, kimeitafutia dhambi namna fulani. Mtu yuko tayari kufanya dhambi, halafu akaenda akapeleka namna fulani kwa mchungaji ili aonekane yuko sawa sawa mbele za mchungaji. Ni kweli mchungaji atapokea sadaka yako, ni kweli mchungaji atakupa platform ya kuendelea na huduma, lakini mbinguni jina lako litakuwa limefutwa. Ni kweli mchungaji atakuja atakwambia njoo ulivyo. Mungu anaangalia roho, lakini Mungu anaangalia roho na mwili. Ndio maana Warumi 12 nasema basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Dada wanakuwa na ujasiri wa kuimba praise madhabahuni wakiwa wana suruali. Unavaa suruali madhabahuni kwa Mungu. Huwezi ukavaa hivyo ukiwa unaenda kwenye interview ya kazi. Hata hizi taasisi tunazofanya nazo kazi, kuna nguo wanaelekeza uzivae. Lakini leo tumekuwa watu ambao kwa sababu tunataka tuwe na watu wengi, tunapunguza misimamo fulani fulani ili watu wasiokoke, wasiondoke, ili watu wasije. Nisikilize, dhambi ni dhambi. Dhambi ni dhambi. Biblia inasema amelaaniwa mtu avaae mavazi yampasayo mwanaume. Wewe unavaaje suruali? Unavaaje suruali? Hilo ni vazi la mwanamume. Unavaaje? Kwa sababu mchungaji wako amekuruhusu, neno la Mungu halijakuruhusu. Kwa sababu mchungaji wako amekuruhusu, neno la Mungu halijapitisha uvae. Kwa hata kama dini yenu inaruhusu, lazima urudi kujichunguza, kwani neno la Mungu linasemaje? Na hapa Mungu tu anisamee, ni kwamba dhambi inabaki kuwa dhambi. Tumefundishwa dhambi ni dhambi. Na ukitaka dhambi isiyazoee maisha yako, lazima ujitengenezee mfumo wa maisha ambaye utasimama na kweli ya Mungu. Dhambi ni kuchukia, ni kuchukia. Ikimbia dhambi katika jina la Yesu. Hiki kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 39 mstari wa 11. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia Akatoka nje. Dhambi inakimbiwa, hasa dhambi ya uzinzi inakimbiwa. Kama huyo mwanamke anaendelea kukufuatiliwa, block namba yake, badilisha laini, weka mazingira ya kuwa mbali naye. Dhambi ya uzinzi inakimbiwa. Usiende kwenye chumba cha kijana binti unasema tutaomba tu, unajua mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hayupo kwenye uzinzi, wewe utajikuta umevua chupi hiyo. Lazima utengeneze mazingira ya kuishi maisha matakatifu. Utakatifu una faida zake. Yusufu anapewa fursa, hii ni fursa. Unaona, anasema ikawa alipoingia nyumbani ili atende kazi yake. Yusufu alikuwa ameenda kufanya kazi, yule mwanamke akaendelea kumshawishi. Sasa alikuwa ameshawishi kwa muda mrefu. Maandiko anasema amemshawishi Yusufu aeleweke. Sasa siku hiyo akaamua ambake, akataka kumtenza nguvu. Ukumbuke kwenye Biblia kuna mtu alishawahi kubakwa na kaka yake. Lakini Yusufu alipoona hii dhambi ni mbaya, kwa sababu ndani yake kulikuwa na hofu ya kuichukia dhambi, maandiko anasema hivi, Yusufu alikimbia mbio. Ni nini hiki unataka kuzoelea dhambi kwa kiwango ambacho unaweza kwenda kumsalimia kijana ukiwa peke yako, tena umevaa nguo za kumtamanisha? Huu mwili hauna volume, huu mwili hauna volume mpendwa, utaharibika, utaharibikiwa tu. Tunajifunza kwa habari ya nguvu ya utakatifu. Na hapa ninaweka msingi mzuri. Kama tunataka kanisa la Tanzania liwe salama, lazima dhambi ikemewe, lazima dhambi ionywe, lazima watu waambiwe ukweli. Dhambi ina madhara yake. Huwezi ukawa mtakatifu kama unacheka na dhambi. Huwezi ukafika mbinguni kama unacheza na dhambi. Huwezi ukafikia hatima kubwa kama unacheza na dhambi. Kama unataka matokeo yako yaishie kuathiri kijiji chako peke yake, cheza na dhambi, cheza na uzinzi, cheza na uasherati, cheza na maisha ya kutazama picha za uchi mtandaoni. Utajipata hauna future tena. Kwa nini? Kwa sababu dhambi na kawaida ya kupofusha macho. Ilipofusha macho ya Samsoni, ikapofusha macho ya Daudi. Mtu ambaye alitakiwa kuwa vitani akaishia kulala na mke wa Uria Mhiti, na alipowaona amempa mjauzito Uria Mhiti, mke wa Uria Mhiti, akaamua kumuua Uria Mhiti. Leo Mungu akupe neema ya kunasuka kwenye huo mtego katika jina la Yesu. Ngoja nikuonyeshe faida za utakatifu hapa. Utakatifu hukufanya utembee katika nguvu na uweza. Faida ya kwanza utakatifu, utakatifu huwa unakufanya utembee katika nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Mtu aliyejaa utakatifu, hata kama mchungaji unanisikiliza saa hii, ukijaa utakatifu hautakuwa na struggle kwenye huduma. Struggle zitakuwepo, lakini za kawaida. Sometime tumekuwa watu ambao tumejaa dhambi mno. Wewe ni mchungaji, unapewa pesa ya kusimamia mradi wa kanisa, wewe unaenda kushona suti. Unaiba pesa ya Mungu. Kuna mchungaji mmoja akawa amepewa pesa na mshirika ili aweze kujengea kanisa, yeye akaenda kununua simu. Halafu anakuja kuulizwa na mshirika, anasema wewe ulitoa, ulivyotoa ulimaliza. No, hii pesa huyu mtu alitoa iende kwenye nyumba ya Mungu, hakutoa kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Wewe sio mradi wa Mungu. Mungu amekuweka usimamie mradi wake. Lazima ujijenge kwenye utakatifu. Ndio maana nguvu za Mungu hazipo. Kuna wakati tumepokea sadaka na tukazitumia sadaka ambazo hatukutakiwa kuzitumia. Leo Mungu akutengenezee roho ya hofu katika jina la Yesu. Uwe na hofu na fedha ya Mungu, uwe na hofu na mali ya Mungu. Wewe umepewa kusimamia mali ya Mungu, sio kutumia mali ya Mungu. Ni nini hii mchungaji? Kanisa linaishiwa umeme, kanisa linashindwa kulipa bili ya maji, wakati huo kuna zaka ambayo watu wametoa. Biblia inasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula ghalani mwangu. Ghala ya Mungu ni nyumba yake, sio familia yako. Na hapa ndio maana makanisa yanaenda kwa spidi ya kujikongoja sana, kwa sababu ghala ya Mungu ni kanisa. Kwa nini tukose maji kanisani? Kwa nini umeme ukate kanisani? Kwa nini tukose pesa ya kumlipa mlinzi kanisani? Wakati huo Kwani tuwe na vyombo vya sadaka vingi vingi wakati huo kuna pesa ambayo inatakiwa kulipia bili? Tukilipa bili ya Mungu kanisani, kuna pesa itabaki ambayo sasa utaitumia wewe, na ukifanya hivyo huduma yako itaenda kwa haraka sana. Nimemuona Mungu tangu nilipoamua kuwa mwaminifu na pesa ya Mungu. Nimemuona Mungu akinisaidia, hajaniacha wala hajanipungukia. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Waebrania sura ya 1 na ule mstari wa 9. Ukiwa mtakatifu, utakatifu kufanya kutembea katika nguvu na uweza. Kuna mambo ukiwa mtakatifu utaamuru na yatatokea sawasawa na ulivyoamuru. Kuna watu wataamuriwa wasimame na kazi, wasimame na maisha yako kwa sababu umekuwa mwaminifu. Kitabu cha Waebrania 1:9, umependa haki na umechukia maasi, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta. Kuna Mungu wa wote na kuna Mungu wako. Ndio maana mimi wanasema kuna baadhi ya mambo Mungu atakuzuia kutokana na safari anayotaka kutembea na wewe. Kuna mambo Mungu atakuzuia, kuna Mungu na kuna Mungu wako. Ndio maana utakutana na mtu ameambiwa asile chakula fulani. Hiyo sio sheria, yeye ndio ameambiwa. Kuna watu wana maagano magumu na Mungu. Sasa kwa umbali ambao Mungu anataka kwenda na wewe, kuna vitu atakutaka uviache. Kuna mambo atakutaka uyaache. Kuna vitu, kuna tabia atakutaka uziache. Kwa sababu kuna nguvu fulani unamuomba kwenye maombi, atakwambia acha hiki, acha hiki, acha hiki. Utakatifu utakusaidia utembee katika nguvu. Roho ya utakatifu ndio hukuwezesha kuliko wengine. Ukitaka ufanye mambo tofauti na wengine, roho ya utakatifu itakuwezesha kuliko wengine. Anakusema Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Oh, mnaweza mkaa wengi mnafanya huduma, lakini Mungu atakupa spidi ya peke yako, atakupa kibali cha peke yako, atakupa neema ya peke yako. Mnaweza mkaa ofisini wote mmeajiriwa, lakini Mungu ataachilia provision ya peke yako, kwa sababu umekuwa mtakatifu na Mungu amekupaka mafuta ya shangwe kuliko wengine unaofanya nao kazi. Faida ya pili ya utakatifu, utakatifu husababisha maongezeko na kuwa na badiliko kwenye maisha yako. Utakatifu husababisha maongezeko na kuwa na badiliko. Maongezeko ndiyo sababu ya mabadiliko. Maongezeko, Mungu ndiye Mungu wa maongezeko. Tangu mwanzo Mungu alitaka tupande hatua kwa hatua. Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 28 nasema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kumbe Mungu anataka muongezeke. Mithali 4 sura ile ya 18. Kitabu cha Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 18. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Biblia inasema na nuru yenye haki ni kama mwanga, ikizidi kung'aa na kung'aa hata mchana mkamilifu. Kumbe kuna nuru ya Mungu ambayo inakung'arisha, inakung'arisha, inakung'arisha mpaka unafikia point ya ukamilifu. Ngoja tutaiona hii kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, iliyombaki ndugu zangu, tunakusiini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea, kwa jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Anatusii tuenende katika mwenendo ulio bora unaompendeza Mungu. Kuna mwenendo unaompendeza Mungu na kuna mwenendo unaowapendeza wanadamu na kuna mwenendo unaoipendeza dini yako. Sasa Mungu anajua kutakuwa na watu, Mungu anajua kutakuwa na dini, na Mungu anajua yupo yeye. Sasa yeye anataka uenende kwenye mwenendo wa kumpendeza yeye, wa kumpendeza yeye. Anasema vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Kumbe kuzidi, mazidisho kwenye maisha yetu ni zao la mwenendo unaompendeza Mungu. Kama unataka kupata maongezeko kwenye uchumi, unataka kupata maongezeko kwenye huduma, unataka kupata maongezeko kwenye ndoa yako, kuna ndoa ziko dry. Ukitaka kuwa na maongezeko kwenye ndoa yako, kuwe na upendo ambao sio wa kawaida, lazima utembee katika utakatifu.
Lazima utembee katika utakatifu. Na Bwana ameliachilia somo hili. Napofundisha hapa nazisikia nguvu za Mungu zinakufata hapo ulipo. Na kuna tabia utakaposikiliza video hii utashangaa zinanyofoka na zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jambo la tatu au faida ya tatu, utakatifu huwa unakupa heshima. Utakatifu hukupa heshima. Utakatifu hukupa heshima. Kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa. Kwa Yoshua anaambiwa atembee kama alivyokuwa anatembea Musa. Ukumbuke miongoni mwa wachungaji wazuri kwenye Agano la Kale ni Musa. Huyu mtu alikuwa akiisikiliza sauti ya Mungu kwa uzuri. Sasa Yoshua anaambiwa atembee, ndio maana anaambiwa kwenye ile 1:8, 6 mpaka 8. Sasa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali watafakari maneno yake mchana na usiku. Anaambiwa ili utembee kwenye utakatifu lazima ujae kwenye kumjua Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 11, sasa moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa utakatifu ni dhao la kutembea na Mungu kwa usahihi. Sasa hii 3:7 Yoshua anaambiwa, Bwana akamwambia leo nitaanza kukutukuza mbele ya wana wa Israeli, baada ya Yoshua kutembea katika utakatifu. Kuna kiwango cha kutukuzwa na cha heshima hujakipata kwa sababu kuna kiwango cha utakatifu hauna. Unaanza vizuri, lakini kadri unavyoenda maisha yako yanaharibikiwa. Unaanza vizuri, lakini kadri unavyosogea maisha yako yanaanguka dhambini. Ni nini kila mwezi unaomba maombi ya kutubu toba kwa sababu umetenda dhambi? Ni kwa sababu umeizoelea dhambi, umeizoelea dhambi. Imefika mahali unaona kama ni kitu cha kawaida. Leo Mungu atengeneze hofu ndani yako. Nitendeje ubaya namna hii nikamkose Bwana? Usiseme nikamkose, nikawakose watu. Nikamkose Bwana. Bwana, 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 Bwana. Tendeje udhalimu mkubwa namna hii? Uko kwenye ofisi ya umma unaomba rushwa kuliko wapagani. Umeokoka unaiba zaka. Nitendeje ubaya huu? Nimekwambia utakatifu ni kuishi sawa sawa kwenye standard ya neno la Mungu. Utakatifu unakupa heshima. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Ngoja nikuonyesha hapa. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima na vingine havina. Kwa kiwango chako cha utakatifu kwenye nyumba ya Mungu kinatengeneza aina ya heshima utakayoipata. Kuna watu kwenye kanisa unaloabudu hauheshimiwi kwa sababu maisha yako yamejaa kuanguka anguka sana. Kwa kuna wakati Mungu hakuamini na majukumu ya utumishi kwa sababu wewe hauaminiki. Mungu hawezi kukuamini na vitu vyake kama kuna baadhi ya mambo haujayaweka sawa, hasa utakatifu. Faida ya nne ya utakatifu. Utakatifu hukufanya umuone Mungu. Unaweza ukawa umeokoka miaka 30, lakini kama hujawekeza kwenye utakatifu, watu watakuwa wanatoa shuhuda na kusema kwa kweli namshukuru Mungu, nimemuona Mungu kwenye maisha tangu nimeokoka, nimemuona Mungu amenipigania 1, 2, 3, 4, lakini wewe hauoni hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako ya utakatifu yakiwa mabaya yanatengeneza shida. Na hiyo utaiona kwenye Waibrania 12:14. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana pasipokuwa nao. Moja ya kitu kitakupa amani kwenye maisha yako ni utakatifu. Moja ya kigezo kitakufanya umuone Mungu ni utakatifu. Kwa amani na utakatifu ndio vinafanya umuone Mungu. Mafanikio yanaletwa na amani na amani inaletwa na utakatifu. Ayubu 22:21.
Mjue sana Mungu, ndipo hayo mema yatakapokujia. Kwa hiyo kiwango cha kumuona Mungu kwenye maisha yako kinategemea na kiwango cha utakatifu ulichokitengeneza, namna ambavyo umeamua kutembea na Mungu, namna ambavyo umeamua kumuishia Mungu. Ndio utaona Mungu atajidhihirisha kwako, atajifunua kwako. Hata yale ambayo ulikuwa huyaelewi utaona unaanza kuyaelewa, unakuwa na wepesi wa kutambua nia ya Kristo. Ndio maana Paulo anasema sisi hatukupokea roho ya dunia hii, sisi tuna nia ya Kristo, na kwa hiyo tunalia Aba, yani Baba. Faida ya tano ya utakatifu, utakatifu unaondoa hofu katika maisha. Utakatifu unaondoa hofu katika maisha. Kitabu cha Ayubu sura ya 11 mstari wa 14 na wa 15 inasema, ikiwa una uovu mkononi mwako uweke mbali nawe, wala usikubali upuuzi kukaa hemani mwako. Ukiwa una uovu mkononi mwako uweke mbali. Kama una uovu, kama una uovu, ukiwa na dhambi, hautembei kwenye utakatifu. Utakatifu utakuwa mtu mwenye hofu, na ukiwa mwenye hofu utapigwa kwa haraka sana, utapigwa kwa haraka mno. Jamani, Bwana asifiwe. Utapigwa kwa haraka mno. Asema ukiwa na uovu uondoe mkononi mwako, uweke mbali na, wala usikubali upuuzi kukaa hemani mwako. 15 anaendelea anasema, hakika ndipo utakapopata kuinua uso wako pasipo ila, naam utathibitika, wala hautakuwa na hofu. Utakatifu ndio msingi unaokupa uimara wa kumwendea Mungu pasipokuwa na hofu yoyote. Utakatifu ndio utakupa imani kwamba Mungu ananisikia. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 inasema, naam, kila mtu amwendeaye Mungu ajue kuwa yeye yupo. Sasa huwezi kumwendea Mungu ukiwa na uhuru wakati huo dhambi ni sehemu ya maisha yako. Mungu arejeshe roho ya utakatifu ndani yako katika jina la Yesu. Mungu atengeneze system mpya ya maisha yako katika jina la Yesu. Na baada ya kuwa tumejifunza maneno haya, nataka nikuombee sasa mtazamaji wangu, ili tunapoendelea Mungu aachilie hiyo roho katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Tumejifunza kwa habari ya utakatifu na faida zake. Mungu, tumegundua tusipokuwa na utakatifu hatutakuwa na watu wa kuheshimiwa. Watu watatuona ni watu wa kawaida, kwa sababu utakatifu ndio msingi unaotupa heshima. Utakatifu ndio unatufanya tusiwe na hofu. Utakatifu ndio unatufanya tukuone wewe. Utakatifu ndio unasababisha maongezeko kwenye maisha yetu. Nami katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninajua utakatifu ni roho ambayo inaweza ikahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ninamwombea mtazamaji wangu ananifuatilia saa hii, neema ya utakatifu iachiliwe kwenye maisha yake, akawe mtu aliyejaa utakatifu, utauwa, usafi katika matendo, usemi, mwenendo, tabia, katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mahali alikuwa haoni furaha ya kuenenda katika utakatifu, ile shauku na ile hofu ya kwanza ikazaliwe ndani yake, ile shauku na hofu ya kwanza ya kutembea katika utakatifu ikatengenezwe ndani ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ile hofu ya kimungu ikaumbike ndani yake. Kijana, binti, mama, mzee, baba anayenifuatilia sahihi, mchungaji, shemasi, mwinjilisti, mwalimu, mzee wa kanisa ambaye kwa namna moja au nyingine amepotoka kwenye eneo la utakatifu. E Bwana, umesema tafuteni kuwa na bidii na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana pasipokuwa nao. Ninaomba Bwana neema hii ikaachiliwe ndani yake, ikaachiliwe ndani yake, ikaachiliwe ndani yake, ikajengeke shauku ya kutafuta uso wako, ikajengeke shauku ya kukutafuta wewe. Kila mtu aliyekuwa mtakatifu kwenye neno lako alitembea katika utauwa, alitembea katika usafi, alitembea katika Utauwa. Nami Baba ninamwombea mtazamaji ambaye anaitazama video hii na ambaye atakuja kuitazama video hii, hii roho ya utakatifu ukaipande ndani yake, asiishi maisha ya kuzoelea dhambi, asiishi maisha ya kuenenda katika dhambi. Reso pana riko tiamando riko satia mante rebosaka, katika jina la Yesu Kristo, utakatifu kaimarishwe ndani yake, utakatifu kajengeke ndani yake, utakatifu kaimarishwe ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utakatifu kajae, utakatifu kakae kwenye maisha yake. Baba, asante kwa ajili ya wasaa wa kukusikiliza wewe. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa ajili ya kila moja moja. Pokea sifa na utukufu Mungu. Pokea heshima na adhama, kwa kuwa unastahili sifa na utukufu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia na unaruhusiwa kuishare video hii ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na kuyahudumia maisha ya watu wengi. Mungu ametupa platform hii ya neno na maombi. Tutakuwa tunapatikana kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 kamili mchana. Mungu akubariki na kutakia baraka za Bwana. Naitwa Pastor Luchemba, niko Masumbwe. Kama una ndugu yako Masumbwe, unaweza ukatuunganisha naye ili tupate kumlea akue na kujengwa kiroho kupitia neno na maombi. Amen. Shalom.